Kwa sababu dini ina mambo mawili ambayo yaliyowekwa kuilinda dini. Jambo la kwanza ni zile sheria, hududi dini, adabu za kidini zilizowekwa, mwizi akatwe mkono, mzinifu afanywe nini. Zile zikifanywa, basi fitna na fisadi itaondoka, dini itakuwa vizuri. Lakini pili, dini imeweka mikakati. Hiyo mikakati hiyo ikiwa haikufanywa pia, ukiacha ile hudud, mikakati ni kama yapi? Ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tuliyasoma huku nyuma, na hii sura itakayokwenda mbele tutayakuta zaidi, maana tuko kwenye sura za vita. Na turudiane tena tuseme kwamba tukitaja vita tuondoe ile fikra yetu kwamba tukuweka moja kwa moja vita ni kubeba panga na kupigana na mtu au kukamata mtu mkatiana ngumi tu au kukamata bunduki mkapigana. Vita katika dini, maana jihadi kwa lugha ya dini ina maana pana, si lazima kupigana panga kwa panga au bunduki sijui mzinga na nini, hapana. Jihadi fi sabili, hata hii tunayoifanya hapa ni jihadi fi sabilillah. Kwa maana kwa lugha ya Kiswahili tunasema pia ni vita hii. Vita hii baina ya nini? Ni baina ya ujinga na werevu. Ujinga ni ule ukafiri na upotovu, na werevu ni ile dini yenyewe ya Kiislamu na ile elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma elimu ya Allah ili kuondosha ujinga na upotovu. Ni vita, tena vita vikubwa sana. Hii ndio vita nambari moja ambayo tutakuwa tupigane nayo. Allah amesema, katilu alladhina yalunakum minal kufari, pambaneni na wale makafiri walio karibu na nyinyi. Waliyajidu fikum ghilza, tena wapate mzito, wapate ngumu sana, wapate yani, si tusemeje yani, wapate ugumu kweli kweli. Aliposema wajidu fikum ghilza, maana yake hii ni mikakati, kwa maana Waislamu lazima wawe na misimamo kwenye dini yao. Kuna pahali dini haikuweka kwamba mtu apigwe, haikuwekwa kwamba mtu akifanya hivi akatwe mkono, lakini imewekwa kwamba nyinyi mwatakiwa muonyeshe msimamo wenu wa kuchukia, kwa sababu dini katika fi sabilillahi ina maratib tatu. Inakuondosha uovu kwa kupitia liyadi, inakuondosha uovu kwa kupitia lisan, na inakuondosha uovu kwa kupitia alqalbi. Man raa minkum munkara falyughayyiruhu biyadihi, uovu uondoshwe kwa mkono kwa yule anayeweza. Hii si daraja ya kila mtu. Amina, wewe daraja hii hatuwezi kufanya, na tukifanya tutakuwa tunakosea. Daraja ya mkono ni kwa wale viongozi wana uwezo wao, akiona uovu unafanyika basi anaweza akasema tu, akapanga vitu watu wake, hebu nendeni pale kajeshe mitama, shehe mitama, Tanganyika jeki, watu wataacha kutaka wasitaki. Lakini hii mie na wewe haitufai, maanake si daraja yetu. Ndio akasema fa lam yastati, hauwezi kufanya hivyo, maanake wewe si wa hayo, basi fabilisani, utumie ulimi wako useme kwamba hili halifai jamani, sivyo. Lakini kuna wakati utasema hili sivyo. Waislamu wa leo, tena Waislamu si makafiri, Waislamu wa leo utawaambia, utatumia ulimi leo naloweza hili silo, ndio wanafanya shindi kabisa. Tena anaweza akatoa lafdhi mbaya kabisa, unaweza ukashangaa ukajiuliza, huyu asema hivi ni Muislamu? Umemkumbusha kwa Mungu kwamba hili jamani silo, msifanye. Lakini kwa sababu Ibilisi adui nambari mbili, maana nambari moja ni nafsi, eh? Ndio adui nambari moja nafsi, adui nambari mbili Ibilisi. Yeye alipenda lile, basi anamtawala kumuonyesha ni jabari, aweza akasema maneno ya ajabu ajabu. Hasa kuna watu weshe kukatazwa jambo wafanya, wakapiga kusema mpigie simu huyo Mungu umwambie. Waislamu anakataza mtu, hili unalofanya silo jamani, Allah anakataza. Mtu anajibu vipi? Mpigie simu.
Waislamu. Akishajibu hivi, kuna nini inalofuata? Hakuna. Kwa kuwa hakuna, ndio hiyo takun fitnatan wa fasadun kabiru fil ardi. Fitna, mtu ataadhibiwa kwa dini yake. Yawezekana wewe ukaonekana tu kwamba wewe si shehe, tuko pamoja eh? Na huko kuadhibiwa watu wengine pia tufahamu kwamba si lazima mtu kuadhibiwa kwamba uje upigwe tu. Ziko adhabu tofauti tofauti. Unawezekana we ukaadhibiwa hata kwa redio. Ushajulikana huyu jirani ndio ajifanya shehe, si ndio? Watu wakafungua redio yao wakapiga mziki wa hali ya juu sana. Ukenda ukimwambia atakwambia mimi niko kwangu, na yuko kwake kweli. Lakini kwani tulinunua shirika hiyo redio? Yaani kama labda mlichanga mkanunua pamoja, kwa hiyo anafungua mpate msikie nyote. Si fungua sauti yako mwenyewe, mimi nitakukera nini? Lakini atapandisha, si ndio wanaita nini masabufa sijui eh? Ngoma mpaka wewe uko kwako utasikia chango zinakwenda juu na kushuka, pu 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 pu. Ukenda ukimwambia shekhe hivi sivyo, anaweza akakwambia mpigie simu, au jeuri yoyote mtu akafanya. Lakini akishafanya kuna nini chafata? Hakuna. Hiyo pia ni adhabu kwako. Na ukisema utachukua maamuzi, inaweza ikala kwako, kwa sababu dini leo hakuna sheria wala hakuna mikakati, haifanywi. Kwa kuwa hakuna sheria, hakuna mikakati, dini inakuwa haina thamani. Wewe utakayefuata dini utakuwa ni mwenye kuadhibika tu katika dunia hii. Allah subhanahu wa ta'ala alituambia hivi, lakad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima, mna kigezo nyinyi cha kuiga kweli kweli, tena kizuri sana kigezo hicho, kumuiga nani? Ibrahim. Wakati gani? Idh qalu liabihim wa qaumihim, pale waliposema Ibrahima kumwambia baba yake na hata watu wake. Jambo kubwa, mtu wa baba yake anafika kumwambia inna buraau minkum, bwana mkubwa, wewe na sisi tofauti, tuko mbalimbali. Hii ni mikakati tumefundishwa na dini, haipo kwetu. Wa mimma taabuduna min dunillah, na yale yote mnayoabudia kinyume cha Allah, kafarna bikum, na kukataa sisi. Sisi mtu atatoa jeuri ndo tunamkumbatia kabisa. Kwa hiyo umuhimu wa dini wala dini hauoni umuhimu wala hana thamani nayo. Anaweza akatoa maneno anayotaka kuhusu dini, anajua hakuna liwalo, kwa sababu mikakati hii haipo. Tulisema darasa iliyopita, tutakuja kuona kwenye sura ijayo, Nabii Muhammad sallama amekataza tena katazo kubwa sana Muislamu kukaa na Muislamu mwenzake siku tatu hawasemeshani. Ni katazo kubwa sana kalikataza, na akafika kutamka maneno mabaya sana kwamba mtu akifika siku tatu hawajasemeshana, akitokezea mmoja kaondoka motoni. Lakini pamoja na hayo, yeye mwenyewe aliwapa amri Waislamu wote pale Madina wawasusie Kaabi bin Maliki, Hilali bin Umayya na Murara bin Rabia, wasiseme nao. Akafika mpaka kuwakataza na wake zao. Sijui inafahamika vizuri, kwa sababu hii ni mikakati, dini iheshimike. Watu watatia akili, wataheshimu. Lakini sisi leo kwenye mambo ya kidunia hatua hii tu watu waichukua, kwenye mambo ya kidini hatua hii hatuchukui. Yaani mtu ukimkera yeye mwenyewe kama yeye, jambo la kwake mwenyewe, hii hatua anachukua, shana kununia, hakuitikii, hakusemeshi. Umemkera kikawaida mambo ya kidunia. Lakini ukifanya jambo la kudhalilisha dini, hatua hii hachukui. Kwa Kwa hiyo kinachopatikana ni nini? Ni kudharauliwa dini na wenye dini. Leo hakuna watu waliokosa thamani katika ulimwengu huu kuliko watu wenye dini. Rijalu dini hawana thamani. Thamani yao ni baadhi tu ya wakati, kwa dakika mbili tatu, imezidi pengine robo saa, kwenye mambo machache tu mawili au matatu basi. Akifa mtu basi, hapo mtu wa dini una thamani. Mtu atakufata, atakunyenyekea, tena atakuita kwa jina na roho itakwangura. Lile jina analokuita roho anakwangura, Sheikh, Sheikh. Tupo eh? Kwa sababu gani? Ana shida na shida ile lazima aitekeleze shekhe. Atakaoa akafungishwe ndoa, ajua wala unga hawafungishi ndoa, ni shekhe. Basi unaitwa mtu ile khea aitoa hasa Sheikh, naoa kesho kanifungishe ndoa, shekhe wenda. Tupo eh? Lakini pale pale kushafungisha ndoa ukakuta mambo hayafai, ukawaambia mashehe haya mambo hayafai, watu wanakuona kama mpumbavu fulani tu hivi. Waambie pengine kuna mingoma pale, waambie hii mingoma sasa nyinyi mfanya bora kheri, hii mingoma ya kazi gani? Basi angalau siekeni zile ngoma ambazo kwa za kubalika kubalika katika sheria. Ziko ngoma za kubalika kwenye shughuli eh? Mbona hamuitikii? Zipo, nakataa nini? Dufu lipo lafaa. Mtume akasema alinu nikaha, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tangazeni ndoa. Ndoa inatangazwa vipi? Yaani watu wajue kutangaza ile kusema hapa Mtume sio kwamba ndio upite ualike watu tu jamani naoa. A a. Amekusudia kwamba watu wakipita wale kwa hawajaalikwa basi wajue kwamba pale kuna nini? Kuna harusi. Kwa hiyo kitakachofanya watu wajue kuna harusi ni lile dufu, lakini la heshima. Nifahamike, lile dufu lenye nini? Heshima. Sio lile wanalokuwa watu wanacheza mpaka wakanyanyua makalio huku, alafu wakamwagiana na maji ya makalio, alafu wanacheza. Wafanya hivyo watu kwenye dufu. Tena wale wapigaji sio ndo maustadhi ndio wanakaliwa pale mbele yao, na wakile wakiinamishwa vile, shekhe ndio mtu apiga mdundo wa ajabu kweli kweli. Mwana mama akishamkalia hivi nyuma na kishajirowesha huku, wanapitisha viuno kwa njia ya vioo. Jambo la kheri, lakini linafanywa kwa wasawaambie watu pale, shetani kawakamata pale, waambie jamani, si hivyo. Tuambie shehe, kwani wewe utaulizwa, kwani wewe ulipewa kadi kuja huko hujapewa? Inaonekana kawe hujaalikwa. Lakini kwenye kuozesha shekhe pale pale tu dakika zile pale utakuwa na thamani. Mtu kadondoka kafa, shekhe itatoka kooni, kwa sababu anajua sasa kuna mambo ya kukoshwa, kuzikwa, haya hafanyi mlaunga, ni shekhe. Utakuwa na heshima sana. Mi huwa nasema jamani, haya yataisha lini? Hayaishi, kwa sababu wanadini wenyewe hawako tayari haya kuisha. Allah akatuambia mna kigezo nyie, igeni, na Nabii Muhammad kakifanya hicho. Sisi hatuna. Lakini una chama chako cha siasa, mtu hajafuata chama chako unamgomea. Kama una duka hata kumuuzia humuuzii. Unasema huyo fulani huyo msimuuzie. Tena wapiga kampeni sasa asiuziwe. Shekhe anabanwa mpaka mtu mji ya uhama, maana unakuwa mgumu na wewe kukaa kwa mambo ya hawa ya nafsi. Yale yenye msingi hayana maamuzi leo. Kwa hiyo dini inakuwa ni kitu cha kuchezea. Mtu wewe anaweza kufanya lolote tu, kwa sababu rijalu dini wenyewe wanakubali kufanyiwa udhalilifu. Ingalikuwa ile mikakati kama hii yafanyika, watu wengi mbona ingeweka heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafika mpaka kususa maiti. Nani hajui? Twasoma tena utakuta kasusa kwa mambo kama kwa leo yaonekana mambo ya kawaida tu. Ni Muislamu sallallahu alaihi wasallam hajafanya baya. Anauliza shekhe, huyu ana deni, ambiwa kiasi gani? Adaiwa dinari mbili. Dinari mbili basi. Mtume asema a, sallu ala swalieni, mimi natoka.
Sio tuna kama jambo la basi dinari mbili unsuse maiti kwa dinari mbili, hata wewe huwezi kumsaidia hizi mbili. Anasema mswalieni, mimi natoka. Jamani, kuna mtu anayejua muamala mzuri kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna mtu ajua kuishi na watu vizuri kuliko Mtume sallam? Anagoma mpaka atokea mtu anabeba dhamana ya Rasulullah, nabeba dhamana mimi. Kwa hiyo pale ni funzo kwa wengine. Kwa kuwa si hatufanyi hivyo, watu wakopa huko tena, ala hakopi, aiba. Maana mseme kukopa, aiba. Ajua fika kwamba hapa nataka nimuibie huyu, na muibiaje? Anakuja kwa njia kukukopa. Shekhe, nina shida lakini nina jamaa na ahadi naye, kuna 200,000 kuja kunipa sasa hivi, lakini sasa hivi na shida, zikija tu nakuletea, naomba uniazime dakika mbili tu nakuletea. Moyoni akwambia nipe uone. Ukishampa tu akutukana. Wanasema nini? Dadek, au sio? Anasema dadek, manake uipati tena hii. Ajua hakuna liwalo, akifa watu watamswalia na Fatiha 10, Hadrati Nabii Sayyidina Shafina Fatiha, ikhlasi nyingi zitasomewa yeye na hitima nyingi atasomewa, sababu zote apelekewe. Sasa asema shantosha hizi, hata kama sikukulipa wewe na tatizo. Lakini ingekuwa wajua nao kwamba watakuja gomewa hapa kwenye kibula hapa, shekhe, watu wengetia akili na wengekuwa na heshima. Lakini njoo ufanye wewe ufanye hivyo, haori ni dini wenyewe watakuona wewe wajidai. Roho mbaya, roho mbaya kaianza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hiyo ni roho mbaya, basi kaianza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima kuwe na heshima katika dini. Ndio hii anatuambia kama hamkuyafanya haya yaliyotajwa huku, kwamba nyinyi hawa laisa alayhim min milabulayati, hamuna dhamana nao, hao ni waumini wenzenu, lakini hawataki kushirikiana na nyinyi, wamejikalia tu huko, hamuna dhamana nao, maanake waacheni kivyao vyao. Hii si kwamba ndio wanafanyiwa kwa sababu hii ni adabu, hata yuhajiru, ili wafanyeje? Kwamba hili wakiona kumbe si tukitaka msaada kule hatupei, watu wametususa susa hawa, ina maana itakuwa ni adabu hata yuhajiru, watahajir. Lakini illa tafaluhu, kama hamkulifanya hilo, takun fitnatun, itakuwa ni mateso. Fitna ikitajwa neno fitna, maanake ni mtu kuteswa kwa dini yake, kwa imani yake, kwamba we unaamini mambo hayafai, basi utateswa kwa imani yako hiyo. Moja tumfanyie kusudi, utakufanyia kusudi tena. We kama utapata pressure, utaamua kuhama nyumbani kwako, utajua mwenyewe. Fitnatun fil ardhi, itakuwa ni fitna kubwa katika nchi, wa fasadun kabir, na ufisadi uliokuwa mkubwa sana. Walladhina kafaru billahi, waliomkataa Allah, yajma'uhumul kufra, wao wanakusanywa na ule ukafiri. Ule ukafiri wao unawakusanya. Waislamu wao Uislamu hauwakusanyi, mtihani. Yajma'uhum al-kufr, wanakusanywa na ukafiri. Wao wanajijua kwamba sisi ni makafiri sote, wanajua sisi ni wamoja, wanakaa kitu kimoja. Kuna siku nilizungumza katika hutuba moja, yani makafiri, yani ni aibu, ingekuwa twajua, yani kama ni aibu kwetu tufanyiwa aibu, hasa Allah kama anatusimanga kutuonyesha, kututia aibu kutokana na matendo yetu sisi. Waislamu tumehimizwa kila maeneo kwamba tuwe kitu kimoja. Waislamu ni ndugu. Mtume katuhimiza sana tuwe kitu kimoja, tusitengane, tusifarikiane. Uislamu wetu utukusanye, sie Uislamu hautukusanyi. Lakini makafiri wao wako tofauti, madhehebu tofauti, lakini ukafiri wao unawakusanya, wako kitu kimoja, pamoja na kwamba kiitikadi hawakubaliani baadhi yao. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala, sisi kwa kuwa hatulisikii hilo, kuna aya akatuamrisha hilo, mpaka akatufanyia mfano, na mfano wenyewe tumepigiwa mfano makafiri. Si aibu hiyo? Yaani we Muislamu unaamrishwa jambo, unaambiwa fanya hivi kama anavyofanya yule kafiri, yaani waonyeshwa mfano wa kafiri. Hii aibu. Pale Allah aliposema Qatilul mushrikina kafata kama yukatilunakum kafa, pambaneni na makafiri kwa pamoja. Kama hii si tashbihi, kama ada tashbihi eh? Kama vile ambavyo wao wanapambana na nyie wakiwa kafa. Kwa tumeambiwa sisi tufanye ile jambo kama wanavyolifanya wao kwa pamoja, si tuwaige wao. Si aibu hii? Kwa sababu wao wako kitu kimoja, sisi tulitoka kitu kimoja, hatuko kitu kimoja. Wewe hata ukifuata sheria hii hapa, basi mwingine atakwenda against na hiyo tena, atakuwa kinyume na wewe kabisa. Halafu tutakaa huko pembeni tulalamike Uislamu hauendi mbele. Utakwenda mbele vipi? Ukija ukiangalia Uislamu, hicho kipindi ambacho ulikwenda mbele na ukapiga hatua ni kwa sababu watu walikuwa na sheria na mikakati kwenye dini yao wakiifuata. Ndio maana huku nyuma kwenye Suratul Baqara Allah kuna aya akasema, waman adhlam mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fi ismuhu wa fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. An yadkhuluha ma kana lahum, haiwafalii wao kuyaingia misikiti illa khaifin, ila waingie wakiwa na nini? Hofu. Hapa twafundishwa nini? Tunachofundishwa manake wale watu wabanwe, Waislamu wabane mpaka sasa wawe wajificha, waje wajifichie misikitini, kwamba waje misikitini ili waonekanwe kwamba tuone hawa wenzetu wapate usalama. Kwa anakuja msikitini mtu si kwa sababu ya kuja kuswali, anakuja kwa sababu ya hofu kwamba nikiwa sikuonekana huu nitaonekana mimi mpingaji, nitaendelea kukamuliwa. Ili nisikamuliwe nifanye hivi, waingie hivyo. Wao ndio wanaingia kwa mapana, wewe waingia kwa hofu. We mikakati, dini hii na mikakati pia haifanywi. Kwa hiyo wao makafiri yajmauhu al-kufra, ukafiri unawakusanya. Fayunasiru ba'dhum ba'dha, wanasaidiana wao kwa wao. Fala yuwallihim mu'mina, wao hawana habari ya kumpenda muumini hata siku moja. Kafiri hampendi muumini hata kidogo, hata ukimwona ajitia mapenzi huyo ni wanasema kule kwetu samanini, wanasema kutula ng'ombe. Unajua kutula ng'ombe? Likipigwa na jua lile juu utaliona lishakauka kavu, tia mguu uone bichi ndani. Kwa utamuona hivi kama huyo anakupenda, hakupendi huyo, anatafuta tu ngazi ya kukukanyaga asonge mbele. Kafiri hana mapenzi na muumini hata siku moja. Wao wanalijua hilo. Fala yuwallihimul mu'mina, hawampendi muumini.